Usijijengee utaratibu wa kupenda kusikiliza unavyotaka kusikia, hasa pale unapokuwa na shida, una tatizo fulani, una shida fulani, lakini unapenda kusikia unavyovitaka wewe. Hilo ni tatizo ambalo limeangamiza wengi sana. Siku zote unapokuwa kwenye shida fulani, tamani kusikia vile ambavyo wewe vinakupasa kusikia. Wengi wamekuwa chini ya vifungo fulani, wamekuwa chini ya matatizo fulani, lakini wanapowafata watu fulani waombe msaada kwao, wao tayari wameshapanga huyu mtu aniambie namna gani, kwamba akiniambia hivi mimi sitaki, mimi nataka hivi, akiniambia hivi, lakini ana shida, na hii shida imesogea mahali pakubwa, imeenda mpaka kwa Mungu. Yaani mtu anapofika kwa Mungu anaomba Mungu amuonyeshe jawabu, lakini yeye tayari ana majibu yake ndani ya moyo wake. Hii ni shida ambayo imewaua wengi sana. Hakuna mgonjwa ambaye anaamua yeye asaidiwe na dawa gani, bali humwacha tabibu aamue dawa gani ya kumsaidia, hata kama hiyo dawa ni chungu, hata kama hiyo dawa inaumiza, lakini maadam ni dawa ya kumsaidia, huwa yuko radhi kuipokea na kuitumia kwa ajili ya usalama wake. Na hiyo ndiyo hekima kwa wewe ambao unapitia kwenye vitu fulani au unataka ufahamu vitu fulani. Usitege sikio lako kwa kusema ni lazima aniambie namna hii, akiniambia hivi hapana, sitaki. Hiyo itakuua na itakukosti na itakuangamiza. God bless you, Junior's Prophet. Amen.